Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Pck licha ya matusi ambayo anapatiwa kwamba achana na Wema, Wema ulimtapeli, wewe ni tapeli, mara wewe sio Tanzania, mara sijui nini, lakini inavyoonekana ni kwamba bado anazidi kuwakera watu kwa kufanya vitu tofauti tofauti kuhusiana na Wema.
Kweli mkubwa sana.
Anataka nini huyu?
Inaonekana labda kashampenda kwa sababu juzi kati hapa alikuwa analalamika kwamba hana mwanamke, amechoka kuwa single na yeye pia anahitaji akawa sema kwamba sasa watu hawamwamini.
Jamani,
Unajua maisha ya mshikaji huwa watu hawamuelewi hivi anachokiandikaga anachokiongea huwa yuko serious, kwa sababu anaweza kaongea hivi kesho akaongea hivi akaongea vile, unajua zile anabadilika badilika sana. Sasa wanahisi kwamba huyu jamaa kama vile hayuko understand, mbona anabadilika badilika sana?
Alibadilika kwenye nini?
Si kwa mfano hivyo alivyosema kwamba hana mwanamke, wakati tena anasema kwamba Wema Sepetu aliniharibia, alitaka kunivunjia ndoa yangu. Maanake ana mke na watoto, lakini anasema kwamba amechoka maisha ya usingo.
Labda pia mke wake waliachana.
Huenda ndio maana tunasema kwamba hivi wewe Wema Sepetu ulipataje ujasiri wa kudate na Pck? Pck sio kwamba labda haelewi anachokifanya, anajua anachokifanya, anasema tu labda sometime na yeye jokes ni nyingi sana, matani ni mengi sana, lakini watu huwa wanaamini hata ile matani wanachukua kama yuko serious mtu. Ni kazi sana kuamini.
Bwana, ni kwamba Pck bwana ameweza tena kumposti Wema Sepetu kwenye akaunti yake Instagram.
Okay.
Na tumetoka kuwaletea kwamba aliweza kuposti mara ya kwanza taarifa ambayo ilistoa wengi ya kumpa Diamond onyo kwamba ni marufuku kutumia jina la mke wangu mtarajiwa Wema Sepetu kwenye kupromoti nyimbo Nyimbo zako.
Nyimbo zako.
Sasa hivi bwana, baada ya watu wengi kuwa wamemtukana na nini, amekuja kuposti video ya Wema Sepetu akienjoy.
Sawa sawa.
Akiimba wimbo ambao tutakuwekea kutokana na copyright na nini. So amemposti Wema Sepetu akiimba wimbo huo, alafu nakuja na kusema kwamba enjoy enjoy wangu. Kwani mnateseka?
Kwani mnaumia?
Anasema enjoy wangu.
Wema wake.
Kwani mnateseka?
Okay.
Kwani sisi ni wa kwanza kugombana na kurudiana?
Sawa sawa.
Yes, tumerudiana.
Mnatakaje?
Anasema but ninawaahidi Wema atakuwa ni mwanamke wa kwanza Tanzania kumiliki Ferrari. Bado wiki mbili tu itue Bongo. Lazima respect yake irudi bwana.
Huyo ni Pck. Kwamba mnatakaje? Yes, tumerudiana. Mnasemaje?
Sasa huyu anaweza akakorofishana zaidi na Wema Sepetu.
Ya, kwa sababu kama anaanza kuongea vitu kama hivi, anaandika haya, alafu watu wanaenda kule kwa Wema Sepetu, wanamwambia Wema Sepetu, wewe mwanaume wako yule anasema hivi na hivi na hivi, wewe unawajua kama au ni kweli umerudiana?
Na hawajarudiana.
Alafu unajikuta anamharibia jina. Kwa hiyo Wema Sepetu anaweza kamind, ikawa tena kesi ikaendelea ikawa kubwa zaidi ya ilivyokuwa mwanzoni. Watu, unajua watu wanapenda sana, wanapenda maneno.
Wanasema kuachana si wadui, lakini anaweza akatengeneza wadui hasa.
Ya kabisa, kwa sababu wewe umeshamwacha mtu bado.
Labda kama iwe ni kweli.
Kama labda kama wamerudiana kweli, lakini kama umeshaachana, Wema hana taifa naye, hataki hata kumuongelea, alafu wewe unaanza kuongea kama wamerudiana, anasema unajitangaza mtandaoni, maana unakuwa unamkwaza mwenzio.
Huyu hapa anasema kwamba tunaomba ukimpa umpe na kadi ya gari kabisa. Anasema sio amiliki gari huku kadi ipo kwako. Pck akaja akasema kadi ni mali yake pia. Huyu mwingine anasema kwamba vizuri, ila unakwama sana, oa mtoto huyo bwana. Kwa saa kwamba na mimba mpe. Kwa saa kwamba brother, naona kama umepaniki, ulishachelewa, mali sio yako tena. Kwa saa kwamba nyoo unataka kiki tu, baada ya kusikia Mondi jana kaongea, na wewe sasa hivi unaanza kuongea ongea kuwashobokea Watanzania. Kwendra. Kwa saa kwamba sio kumdai baadaye, maana tunakujua future husband kwa kudai vitu vyako. Kwa saa kwamba nimelala naota Wema kazaa mtoto wa kiume, Mungu asikie ndoto zangu, iwe kama ni kwamba iwe kama nimeota. Nina imani waliosema kama azai, Mungu ataenda tenda miujiza yake. Ikia, kama anasema kwamba kama nao naamini hivyo sema amen. Mungu ni mkubwa bwana.
Amen. Kwamba amelala kaota Wema Sepetu kapata mtoto wa kiume.
Yote inawezekana kwa Mwenyezi Mungu, unaambiwa hakuna kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo yote inawezekana, tutapata kaanko.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba amen, mimi pia namwombea. Yeah, Official Psk akaja akasema amen, kwa sababu kwamba Mungu amfanyie wepesi jamani huyu dada, kwa sababu kwamba amen ya Rabi. Huyu mwingine anasema kwamba kwa nini usiwaze kumpatia mtoto jamani? Anasema hiyo hela ya gari angaika na hospitali mpaka Wema wetu apate mtoto. Psk akaja akajibu kwa kuambia kwamba mtoto atapata tu na mwaka huu hautaisha hajapata ujauzito. Trust me please.
Oh, Psk watu wameamini wamerudiana eh? Watu mbona naona comments, watu wanao comment Za kistaarabu afu kama vile wamesharudiana kabisa, yani hiyo gari, hiyo pesa kununua gari kwa nini usimpeleke hospitali akapata mtoto?
Za kistaarabu.
Kwa maana yake wameshaamini na Ferrari inaingia Bongo.
Ongeza kwamba kwa kweli but wakati wa Mungu ni wakati sahihi sana. Mungu atampatia kicheko na yeye very soon. Kwa sababu kwamba Allah mjalie jamani, na iwe hivyo inshallah apate mtoto pia. Kwa sababu kwamba Psk msaidie kwa hilo la mtoto apatikane, nitakupenda daima na sitoangalia madhaifu yako. Ongea saa kwamba Psk ukishindwa naja kukusaidia kaka. Kwa sababu kwamba Psk unaonekana uko very serious, mpeleke akapandikize basi na yeye ajione ni mwanamke. Kwa sababu kwamba Psk na iwe hivyo in the name of Jesus. Kwa sababu kwamba hospitali wanaweza wakafanya kama wao, kikubwa ni kwamba hospitali wanaweza wakafanya kama wao, kikubwa ni kumwomba Mungu tu amjalie mtoto Wema, tena sio mtoto tu ila mtoto kutoka kwa mtu aliyempenda. Anasema kwamba Psk, Mwenyezi Mungu awape imani na baraka.
Gani au Psk kakodi watu wa comment vizuri ni mbona sioni
Huoni timu Wema hapa?
Sioni kabisa watu wanalalamika, si Psk si ni nini mende imerudi, yani wote wamekubali kile kitu ambacho kakiposti na kusema kwamba tumerudiana, kwani mnatakaje?
Kwa sababu kwamba napenda sana majibu yako, hutumii nguvu. Kwa sababu kwamba du sielewi, mara Diamond kaibuka na kumbukumbu, mara wewe tena unachachamaa na ndoa, tuoneshe picha basi. Kwa sababu kwamba amin, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atapata mtoto. Kwa sababu kwamba ushavuta bangi Psk. Umeingia sawa kwamba huyu mbwa tuachie mke wetu. Hizo ni baadhi ya komenti za watu kwa sababu kwamba jamani, kwani kashanenepa? Si ulisema ni mifupa na wewe unataka nyama. Wewe sasa kwamba ndo usishangae Wema kurudiana na Diamond, unajitekenya alafu unacheka mwenyewe. Anasema wewe rudi ulikotokea, mbona haujui kuachwa? Anasema huko kwenu hamna wanawake mpaka uzidi kujifanya unampenda Wema wetu. Anasema na domo lako kama jamani. Anasema kichwa kikubwa akili kisoda, kwani wewe ndo umemtoa Bikra Wema? Pambana na mke wako Hamida mwenye ubibi wake nyo. Anasema mzee mzima akili kama dash. Anasema kwendra huko. Anasema akamtukana kweli hapa tusi ambalo sio vizuri kwenda iwani.
Okay.